Hii ni kwa upande wa barabarani. Ehe, task nyingine, amini kazi nyingine?
Ingine ndio hivyo, yani kazi kubwa ilikuwa ni hiyo kwenye kuua sana na kuwapandikizia watu magonjwa. Lakini shughuli zingine ambazo nimefanya, shughuli zingine mbalimbali kama za kuroga watu, sijui kugombanisha watu, kuwekea watu mikosi, mambo ya chuma ulete, kugombanisha ndoa za watu, kuvuruga mafanikio, yani vurugu vurugu nyingi. Vurugu vurugu nyingi.
Unaweza kwa ukamili au kwa hivyo ambavyo ulivyo, unaweza kuwa unakumbuka idadi ya watu ambao usha kuwaua pengine?
Ni wengi sana. Ni wengi sana, tutajua huko mbele nitakuelezea, lakini ni wengi sana.
Okay.
Na ni wengi kwa sababu kule pia kuna ushindani. Vyeo, mimi nakuwa napenda vyeo. Sasa kwa ile kazi nilivyokuwa napewa na nilivyokuwa vile mdogo, mimi nilikuwa ni kutimiza tu. Kwa hiyo ile kuwa watu wengi kwenye udogo kukanisaidia mimi kupata na cheo kule. Kwa hiyo kule nikawa na cheo cha umalikia.
Malikia.
Nikawa na cheo cha umalikia. Lakini pia ni mshauri wa kule kwa ajili ya matukio, kwamba mtu nataka kwenda kwa mtu mnafanyaje nini na nini, wananiita mshauri. Ni mshauri kule.
Ambapo sasa ukiwa na iko cheo unakuwa na mamlaka yapi ya kuamrisha wengine waende kwenye kazi, kuwapangia?
Nikishakuwa na hicho chote nakuwa na mamlaka. Naweza kawapangia wengine majukumu, unaambia leta hiki, nataka hiki, au labda leo nataka kwenda kufanya tukio fulani, wanakuandalia dawa, unapewa, unaenda, au kama unataka waende wao, unawaelekeza wao wanaenda. Hivyo.
Nataka sasa kufahamu siku ambayo ulikaa chini ukasema kwamba sasa nataka niamue niachane nayo mambo, pengine nimrudie Mungu, na kabla ya hapo familia, kuna mtu yote kwenye familia yako pengine usha kumfanyia vitendo kama hivi?
Hapo wapo wengi sana. Sana.
Unaweza ukachukua tu kaangalia.
Wapo kwenye familia nimegusa sana, lakini labda kabla sijafika kwenye familia kuwatendea, labda nieleze pia, nimeeleza swala la vyeo, lakini pia nilikuwa na vifaa ambavyo nilikuwa natumia kwa ajili ya hiyo kazi. Maana kazi yote lazima uwe na vifaa. Kule mimi nilikuwa na hirizi ambayo nilikuwa navaa hapa kwenye mkono. Nilikuwa na hirizi nilikuwa navaa hapa. Na ingine nilikuwa navaa kiunoni. Lakini pia nilikuwa na mkufu wa shingoni, nilikuwa na cheni ya kwenye mguu. Lakini pia nilikuwa na fimbo ya umalkia. Na pia nilikuwa na mavazi ya tofauti tofauti. Na vazi jeupe, na vazi jekundu, na vazi jeusi. Kwa hiyo naamua tu mwenyewe nivae lipi. Na vifaa ninavyomiliki hivyo. Lakini pia nilikuwa na kibuyu ambacho ni kipo. Lakini pia na hiyo madhabahu, nilikuwa na madhabahu ya kichawi tumboni. Kwa hiyo mimi nilikuwa sitembei na vifaa. Sina vifaa, nilikuwa online. Kwa hiyo na madhabahu ilikuwa ya tumboni ambayo naweza nikatumia kufanya chochote. Yaani hata hapa nikitaka kukuzuru na kuzuru tu pasipo wewe kuelewa, lakini mimi najua connection tayari nini ambacho kimeshakwisha kufanyika. Lakini pia kule nilikuwa na ile madhabahu yangu ambayo kuna vibuyu, kuna sinde, kuna yani vifaa vya kutumia, kuna ngozi za wanyama, kuna vyura, kuna kobe. Yani vifaa ndio nilikuwa natumia hizo kwa ajili ngozi, kuna za nyoka, yani vitu vingi vingi viko pale.
Na kila kifaa kinakuwa kina matumizi yake.
Kila kifaa kinakuwa kina matumizi yake, inategemea wewe unataka kwenda kufanya wapi na nini na kwa lini na kwa mtu wa namna gani.
Hivi katika namna ya kusafiri pengine iko vipi? Yaani kama unataka kusafiri kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Usafiri niliokuwa nao nilikuwa na usafiri wa aina mbili. Wa mti lakini pia wa mikono. Yaani mimi nina chale ambayo ipo kwenye miguu, nina chale kwenye mkono, nina chale iko hapa. Kwa hiyo ni wa mti nilikuwa nikitaka tu unakuja naondoka. Ni usafiri wa mtu mkubwa. Wa mikono nikitaka kusafiri kwa mikono nikifanya tu hivi naondoka.
Kwa kumbe ni kweli watu wanasafiri hivyo.
Wanasafiri, safiri wako wanaotumia mbuzi. Bosi wangu ana mbuzi, kuna fisi, mkitaka kwenda kutalii, mnaenda mnatalii.
Kabisa unaona yani.
Mnaenda. Si nafsi inaondoka, unajua mimi niko hapa lakini nafsi ikiondoka unaenda zako sasa ujikute huko wako kuna tembea tembea.
Kifaa kingine, yani nguvu pia niliingiziwa kwenye mikono, nilikuwa na nguvu kwenye mikono. Kwa hiyo hata nikushika hivi inakuwa ni shida. Na kwenye macho pia nilikuwa na nguvu hizo za kichawi, na kwenye miguu.
Ambazo hizo nguvu unazitumia kwa kufanya kitu gani zaidi labda?
Ndio kama hizi sasa kwenye mikono zinanisaidia kuondoka. Zinanisaidia kuondoka.
Turudi sasa kwenye familia, alafu tutaenda kwa watu ambao ushawadhuru kwenye familia yako. Kuna mtu yote kwanza alishai kugundua kama unafanya hichi kitu, na ni nani ambaye usha kumfanyia madhara yote pengine?
Kwenye familia yangu hakuna ambaye aliwahi kugundua. Hajawahi kugundua mtu hata mmoja.
Mpaka hivi sasa.
Mpaka hivi sasa, yaani mpaka nilipokuja kukamatwa ndo wakagundua. Hakuna ambaye amewahi kugundua, lakini kama kuwadhuru nimewadhuru sana, kwa sababu pia ni familia ambayo ilikuwa yani haina ukaribu sana na Mungu. Ni familia ambayo ilikuwa yani haina imani sana na mambo ya Mungu, ilikuwa ya kuamini mambo mengine, kwenda kwa waganga na nini na nini. Lakini pamoja na kwamba hivyo hawakujua kwamba mimi nipo huko na ninafanya hizo kazi. Hawakuwahi kujua mpaka nilipokuja kukamatwa ndo wakajua.
Kwa ni mama, ni baba, ni mtoto wa shangazi.
Yani ilikuwa ni kwenye matukio huko, yani ilikuwa ni vurugu tu.
Okay.
Sasa kwenye familia vitu ambavyo nimefanya ndo naenda kwenye matukio.
Sawa.
Kwanza na mtoto mimi mwenyewe mmoja, lakini nilimtoa kule, nikamuunganisha kule atumike kichawi. Lakini pia kwenye familia mama yangu nilitaka kumtoa, yani nilimtoa mara mbili, lakini haikufanikiwa. Alipata, sijui niseme naona ni Mungu, akapata watumishi wakamuombea kwa ule mtego na kile, yani kwa sababu yeye nilikuwa natumia kumuondoa kwa njia ya ugonjwa, nimwekea kisukari. Kwa hiyo nikamwekea kisukari kwamba ndo kimuondoe, lakini kabla ya kuondoka akawa amepata usaidizi. Lakini pia kikarudi tena akapata usaidizi, lakini pia tukamwekea na ugonjwa ni wa ngozi. Ikanamwacha na na ngozi kama ya mnyama fulani hivi, ili ateseke aondoke, lakini pia haikufanikiwa. Kwenye familia yangu wadogo zangu mimi ni wa kwanza, na wadogo zangu wawili, mmoja ambaye yupo huku nikavuruga ndoa yake. Yaani nilikuwa sitaki huyo mume aliye naye awe naye. Kwa hiyo nikapambana kuvunja ndoa, lakini na kwenyewe nawe sikufanikiwa. Lakini bado wapo pamoja na walikuja wanajua, kwa sababu baada ya kugundua niliwaeleza. Haikuvunjika, lakini nikaharibu uchumi wa familia yangu, nimeuharibu sana sana, sio kwa mama, sio kwa wadogo zangu. Mpaka sasa hivi yani wanachokifanya bado mambo yao hayajakaa sawa, kwa sababu niliwafunga. Huyo mmoja nilimfunga, nikamwekea jiwe kwamba asitoke, nikamfunga miguu. Na kwa namna kule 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 unavyoongea kule kwamba wasifanikiwe.
Kwa namna ambayo wewe unaifahamu.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe kule kwenye katika vitu pia japo kule katika yale maagano niliyoingia, nilisema hamna kuolewa, nikasema sitaolewa, sitamiliki mali. Unaona? Kwa hiyo
Yaani ulikataa kabisa kuolewa na kumiliki mali.
kwamba mimi yani nitakuwa hivyo. Kwa hiyo nilivyokuwa nakuwa sasa katika ile kupambana, kuna sehemu nikawa vizuri. Lakini sasa kwenye kutumika, kwenye hatua iliyokuwa inafuatia sasa ya kutumika baada ya kuwa na ule umalikia, vile vitu vikaondoka. Yaani mali nilizokuwa nazo vitu vikaanza.
Ulikuwa na nyumba, ulikuwa na vitu gani?
Nilikuwa na biashara, nilikuwa namiliki pesa, yani kama ila mtu na mamilioni kwenye akaunti, lakini baadaye kwa kile kufanya biashara, usema ufungue biashara ufanye, inakata. Ufanye biashara inakata. Kumbe ndo zinaondoka. Lakini pia kitu kingine ambacho nilichukua nacho kule, kwa sababu nilisema hakuna kuolewa, aliniambia hakuna kuolewa, nikasema sawa. Nikawa na mume wa kule. Na mume wa kule kuzimu ambaye ipo kule kule, lakini pia na nyumba kule kule. Nikawa pia
Mnashiriki kabisa vizuri.
na watoto kule kule. Wapo kule watoto watatu. Kwa kwenye familia turudi hapo, wadogo zangu niliwafunga kwa kweli. Matukio mengi mengi nimewafanyia wakipambana kwenye maisha hawafanikiwi, kwa sababu niliwazuilia kwa maneno, unatumia vibuyu, lakini pia magonjwa, kuna vitu fulani kama mdoli, ushamuona kama mdoli sio mdoli, mwanasesere sio mwanasesere, habari njema siku zako. Akasema ili utangaze ukae kwanza utulie.
Usihangaike tena kwenda kwenye makanisa, tulia sehemu moja, usubiri Bwana atakapokupa nini maelekezo mengine. Wakati unatangaza habari njema, Bwana atakupa maelekezo mengine, tusubirie Bwana atakachokisema. Nikamwambia sawa. Sasa nikatuma sadaka. Siku nimetuma sadaka, akanipigia simu akaniambia Bwana amekataa sadaka yako. Nikasema eh. Akasema yeye amesema umejichanganya sana. Nikasema ah. Nikakataa. Akasema kuna vitu gani? Nikasema hamna kitu. Akasema Bwana hawezi kusema uongo. Kwa hiyo Mungu anasema uongo? Nikamwambia hapana, Mungu aseme uongo. Akasema sasa mbona unasema hamna? Nikamwambia hamna. Akasema nakupa muda utafakari. Nikakaa, baada ya siku mbili tatu nikamwandikia, nikamwambia mimi bwana kujichanganya labda nimeenda tu kwenye makanisa nimeenda mengi sana, nikamuelezea makanisa niliyoenda.
Wakati huko unaogopa sasa kumwambia.
Yaani sina hata mpango, sio tunaogopa, sina hata mpango. Sina hata mpango, unajua huko ni kwingine kwenda sionekani. Basi tukaenda. Siku nyingine tena nikatoa sadaka, akaniambia naona damu kwenye sadaka yako. Mimi kimya. Basi nilivyokaa pale nikaja sasa huku Dodoma. Kwanza kule akanipa maelekezo, akanipa maelekezo nikaa nakataa. Yaani nikamwambia, akaniambia fanya hivi fanya hivi, siku nikamwambia Bwana kwenye mambo ya hivi mimi nitakuwa nafanya tu mwenyewe. Akasema sasa utafanyaje tofauti na Bwana? Wakasema Bwana mwenyewe ameshakataa. Hapo huwezi kufanya chochote mpaka hii michanganyo ifanye nini? Iishe. Kila alichokisema Bwana ndio kinatakiwa kishughulikiwe. Kwa hiyo nikaja huku ili nini? Hiyo michanganyo ifanye nini? Ishughulikiwe. Nilivyokuja huku sasa nikakaa naye. Wakanieleza, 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 uwe muwazi, uwe mkweli na nini na nini, wakanibembeleza, wakanibembeleza, yani niwaonekana mimi muda mrefu sikusema. Nikabashia tu habari za makanisa sio nani na nini. Baadaye nikaanza kufungua taratibu tabia zangu, mimi nilikuwa hivi, mimi ni mzinzi, sijui nimeua, sijui nimetoa mimba na nini na nini. Kweli nikaelezea. Lakini katika kusema nikaa sisemi vitu vyote. Yaani naenda nadonoa kidogo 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 kidogo. Basi lakini nilipotoka kule, lengo la pia kuja ilikuwa sio kwa ajili ya kuja kutoka kwenye michanganyo, nilikuwa na lengo langu lingine la kichawi. Kwa sababu pia nilipokuja nikawa nimefikia kwa mtumishi, nikasema hapa unaenda kuua huduma ile na nyumbani kwake naenda kushughulika nako. Wao walivyokuwa wakinielezea wao mimi nitoke nifunguke mambo ninayofanya ili nitoke kwenye michanganyo ili niwe fresh, sababu ukiwa kuwa mtumishi ndio uwe fresh, yani uwe pure. Ehe, ufanye kazi ya Mungu ili usiwe na dosari, maana ukiwa na dosari utashindwa kuambia watu kile kitu ambacho Mungu anataka. Maana utakuwa unatazama dosari zako.
Kweli, kweli.
Huwezi kuambia watu muwe mnaomba wakati wewe uombi.
Kweli.
Ehe, huwezi kuambia watu wawe kanisani wakati wewe mwenyewe unachelewa.
Kweli.
Basi baada ya hapo akawa akinieleza, na siku ya siku akaniambia tuko ibadani, kwa kuna maombi yalifanyika. Ile siku nikaona kama hali sio nzuri. Nione akaniambia wewe, nakuona kwenye kundi la watu, wewe ni mchawi. Nikamwambia hapana. Nikamkatalia, tuko nyumbani. Bwana alifunua tuko nyumbani. Mungu mwenyewe ndo alifunua. Nikamwambia hapana. Akaniambia Bwana anasema uongo. Nikamwambia asemi uongo. Akasema sasa. Nikamwambia ndio.